Mwongozo wa kujifunza Biblia, Septemba 30, siku ya Jumatatu. Mada inasema ishara ya pili Galilaya. Wakati wote katika huduma yake duniani, Yesu alitenda miujiza iliyosaidia watu kumwamini yeye. Yohana aliirekodi miujiza hii ili wengine pia wapate kumwamini Yesu. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 4, ile aya 46 hadi 54. Kwa nini huyu mwinjilisti anaonesha uhusiano na muujiza pale kwenye karamu ya harusi? Katika kutoa taarifa ya ishara ya pili aliyoifanya Yesu pale Galilaya, Yohana anarejea kwenye ishara ile ya kwanza kwenye harusi ya Kana. Yohana anaonekana kusema ishara alizozifanya Yesu zitakusaidia kumwona Yesu kuwa ni nani. Kisha Yohana anaongezea, hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi kufika Galilaya. Yohana sura ya 4 aya 54. Mwanzoni jibu la Yesu kwa ombi la yule diwani linaweza kuonekana kuwa la ukali. Hata hivyo, ofisa huyu alikuwa amefanya uponyaji wa mtoto wake kuwa kigezo cha kumwamini Yesu. Yesu aliusoma moyo wake na kuonesha ugonjwa wa kiroho uliokuwa mzito kuliko ugonjwa wa mtoto wake uliokuwa ukitishia uhai. Mara ile mtu yule kama aliyepigwa na radi kutoka mbinguni akatambua kwamba umaskini wake wa kiroho ungegharimu uhai wa mwanawe. Ni muhimu kutambua kwamba miujiza kwa yenyewe haikuthibitisha kwamba Yesu alikuwa Masihi. Wengine wamewahi kutenda miujiza. Wapo waliokuwa manabii wa kweli, wengine wa uongo. Miujiza inadhihirisha tu uwepo wa nguvu isiyo ya kibinadamu, na kwa yenyewe haimaanishi kwamba ni lazima Mungu ndiye anayeitenda. Yaani, shetani anaweza kutenda miujiza. Kama kwa neno miujiza tunamaanisha matendo yasiyo ya kawaida kibinadamu. Diwani yule kwa uchungu alijiangusha katika rehema ya Yesu, akimsihi Bwana amponye mwanawe. Mwitikio wa Yesu ulikuwa wenye kutuliza. Alisema, enenda, mwanao yu hai. Yohana Mtakatifu sura ya 4 aya 50. Kwa kweli kauli yu hai ipo katika wakati uliopo katika Kiyunani. Matumizi ya maneno haya yanaitwa wakati ujao uliopo, ambapo tukio la wakati ujao linanenwa kwa uhakika kana kwamba linatokea tayari. Huyu mtu hakuharakisha kwenda nyumbani, lakini kwa kumwamini Yesu alifika nyumbani kesho yake na kukuta kwamba wakati ule ule Bwana Yesu aliposema maneno yale, homa ilimwacha mwanawe. Hii ni sababu yenye nguvu kiasi gani ya kumwamini Yesu? Hata kama inapasa tuone muujiza, ni kigezo gani kingine ambacho inatupasa tukiangalie kabla ya kudai kwamba muujiza huo unatoka kwa Mungu? Hii ni Septemba 20 na mada inasema ishara ya pili Galilaya. Na kwa nukta hiyo ndio tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.